Kwa nini tunarasimisha ilmu? Kurasimisha ilmu hakuna maana kwamba watu hawakusoma. Maana yake ni kutaka kuwaweka watu wafikie katika ngazi ya kupewa shahada inayoweza kutamkika. Kwa hiyo ndio mpango ambao tunakusudia sisi. Kulikuwa na watu wanapinga pinga, huo mpango mbaya, si kitu gani? Sijui walikuwa na hofu gani. Sisi tunafanya msaada wa kumiondoa mahali mlipo kupandisha juu, mkae kisasa. Sasa kwani tukisema uende ukasome huko Morocco au huko Masri, wafikiri utakwenda hivi hivi? Si ndio utashindwa kwenda kwa sababu huna makaratasi? Lakini upate makaratasi na elimu uliyokuwa nayo, unakwenda unasoma kule. Lakini karatasi limekuwa limekupeleka. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Sasa tutaona kwamba neno shahada ni kitu muhimu sana kwa sasa. Yaani tunataka jamanini, hatutaki. Hilo jambo lipo. Sasa wewe kama unataka ualimu wako ubaki hivyo hivyo, haya. Wewe daktari na shahada. Yule daktari na shahada kapumzika kimya.
Ataandika makombe tu.
Nasikia bwana, lazima upate shahada shehe. Sasa shahada hii utaipata vipi ushakuwa mtu mzima? Kuna utaratibu. Tunatengeneza utaratibu huu ambao utapata shahada na wewe, na shahada yako itakuwa imezidi mambo mengi. Maana ukiangalia Kiingereza unakijua, mambo ya IT yamo. Sasa utakuwa mtu wa kawaida? Utakuwa si mtu wa kawaida. Kwa hiyo tupunguze maneno. Iko siku tutakuja kufanya semina maalum. Taratibu na mipango yote iko katika ofisini. Kila kitu kimeshakaa vizuri. Kwa nini tunarasimisha ilmu? Kurasimisha ilmu hakuna maana kwamba watu hawakusoma. Maana yake ni kutaka kuwaweka watu wafikie katika ngazi ya kupewa shahada inayoweza kutamkika na ambayo inakubalika hata dunia nzima. Ndio maana yake. Kule Kenya kulitokea hasara. Kuna vijana wengi wamesoma vizuri katika vyuo vya kule Kenya, wengine Lamu, wengine Mambrui, wengine pale Malindi, wengine Mombasa. Wana uwezo mkubwa, ni mashehe, na hata nyinyi mnawaalika wanakuja ni mashehe kweli kweli, sio wa mchezo. Wakatokea nafasi za ukadhi. Zilipotokea nafasi za ukadhi walikosa wale wote. Wakapatwa mtu aliyosoma Saudia, aliyosoma wapi, aliyosoma wapi, ndio wale wakapata. Wengine hata waliosoma Saudia hawakuti kwa uwezo wale vijana, lakini wamekosa. Mimi nilikuwako katika mjadala huu. Nikamwambia jamani, sisi tuna mpango kurasimisha kule. Wakaupenda, wakatengeneza mkutano na wao kuiga mpango huu. Sasa sisi hatutakiwi waliopata ile idea kutoka kwetu waanze, sisi wenyewe bado. Na uone kama huu mpango ni mzuri. Mufti wa Zanzibar alinipigia simu yeye mwenyewe kupongeza huu mpango. Akaniuliza, Sheikh, huu mpango umepata wapi akili hiyo? Akafurahia sana. Kwa kila mtu ambaye anaweza kufikiri vizuri ataona kwamba huu ni mpango mzuri. Mpango huu uanze rasmi kwa haraka na hatimaye mashekhe wapate shahada, na hata zile nafasi zikipatikana za kwenda nje zipatikane. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe nilipata uchungu vile vile kule nje. Kuna shekhe alisimama asema kwenda wapi? Shekhe wa wilaya ulikwenda wapi?
Naam, nilikuwa Sudan, nilikuwa Sudan.
Sudan. Alikwenda Sudan. Akakuta kule vijana walikwenda kusoma wa Tanzania ni 40 tu. Lakini kuna vijana zaidi ya 100 wa nchi nyingine. Hayo mambo yamenikuta na mimi. Kule Morocco nilikokwenda kuna chuo cha maimamu. Kile chuo cha kufundishwa maimamu wanaume na kwa wanawake na murshidina na murshidati. Kwa Tanzania hakuna hata huyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lakini nimeangalia nikaona Nigeria 200, ikaniuma kidogo. Ghana 150, Senegal 200. Mimi nikamfuata yule daktari, baba sikiliza bwana. Hao watu mbona kwa wengi namna hii, sisi hamjatuletea kule hata moja. Sema nyinyi hamjaomba bwana. Alafu ilikuwa bado hamjaingia katika mpango huu. Kwa hiyo sisi sasa hivi, kwa hiyo tunaratibu mambo hayo na nimeahidiwa kupata na zile nafasi. Kwa hiyo hizi wanakwenda mashehe. Sio anakwenda mtu ana elimu, anakwenda mtu kajikesha soma. Kwa hiyo anakwenda kule, anakwenda anasoma mambo ya anausomea ule mambo, maana uimamu na mambo mengi.
Imamu sio kuhutubu tu alafu na kusimama unafoka tu. Kuna mipango mingi. Kuna mipango mingi, mambo ya utawala, mambo ya watu wakoje. Unajua mambo haya yako namna nyingi sana. Ndio maana alizungumza hapa daktari kwamba kuna ijaza. Zamani ukishaanza mambo ya ijaza, alikuwa daktari, mambo ya ijaza alianza, shahada hazikuanza sasa hivi. Shahada za makaratasi ndio zimetokea sasa hivi. Lakini shahada ishatokea toka zamani, shahada za ijaza. Ajaza ni fulani, ajaza ni shekhi fulani bin fulani, namna hiyo. Kusomesha vitabu hivi unapewa ijaza. Umufti unapewa ijaza. Kila kitu kinakuwa na ijaza. Ijaza tu tadris unapewa. Unapewa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio namna yake. Kwa hiyo sisi tunataka tupate sasa, kwa sababu ni ulimwengu wa ijaza za makaratasi sasa, zile ijaza za kuambiwa, hata ukisema nimepewa wanakuwa kama hawakubali. Wanataka makaratasi. Ndio sisi tukaona kumbe ni taratibu ni makaratasi. Makaratasi yamejaa dukani bwana. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu tu, wataandikiwa watu shahada, watakuwa na shahada zao ambazo zinakubalika. Kwa hiyo kwanza nataka mfahamu kitu kimoja, hili jambo limo ndani ya ofisi ya Mufti moja kwa moja, na tukampa kijana wetu Sheikh Harith Nkussa kuweza sasa kulitengenezea utaratibu.